Bado atakuwa na mechi mbili mbili mkononi, kwa sababu wamecheza mechi ya kwanza Simba, mechi yao ikiahirishwa, lakini wanacheza mechi nyingine ya pili kabla ya Simba katika mbio hizi za ubingwa. Sasa kabla ya kuendelea mbele zaidi kwenye tathmini pamoja na uchambuzi, hebu tupate kuwasikiza makocha wa timu zote mbili.
Same the other game. We change nothing. We must to take all the game the same. So we take this game very seriously. Very good games against KMC, and we score 6 goals. We lose many goals, but something very important. I look the way of the playing, how the player apply what I need, what I want of them. And also I am very happy for Isra because he scored one. He's very serious in the training. He work very good. He give all the time, all he can. So I'm very happy for him. We know that Singida is a very good team, very good players. So we know in advance that this game is a very good game to play for the players. And I hope in the field very, very, very good games for all the fans, all the people see this game. I will see if something change, but we know this game is very, very important also for us. And rotation is also very important because we played 3 days. The last game now, after we have got 1 week to prepare the next game. That's not possible to change one team win. We don't must to have too much confidence. We must to be very seriously to play this game, also for the other game, not again only for against Singida, but we must to be very serious and not have too much confidence. We must to forget this game against KMC, and we must to prepare games after game, like that football. It's not the moment to speak about Jonathan. Jonathan is a player of the Young African. All know this player. I have many quality. I speak 3 days before that he's not ready to play. He come in the group only a few days like that. So I focus for the player work with me, and they are ready to play this game. This game is strong game. We have time with Jonathan. He can help the team. That's not important now to speak about that. We must to speak about Singida, about this game. That's the most important. And we know that's a difficult game, but I think that's a difficult game for the two teams, no, not only for us, because also Young African, my player are very good players. We try to do everything to win this game.
Kwanza tunataka kurudisha Mungu shukrani. Jinsi ambavyo nilizungumza, hii second leg iko na mwenendo mwingi sana, kwa sababu kila timu wakati huu inaweza drop points sehemu lolote. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuwa sasa hivi tunafesiana na Yanga ambapo ni timu ambalo linaongoza ligi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ni mechi ambalo liko na ushawishi wa hali ya juu sana, kwa sababu tuna face kinara wa ligi. So sisi kama timu tuko na muundo ambao tunafikiria kuwa itatuweka katika hali bora. So kama ni mechi ambayo uko na ushawishi, ni mazingira yapi kama timu tutakuwa tunayaleta katika mechi? La kwanza, lazima kukuwe na ufanisi ama awareness kwa kuunderstand that mpinzani wetu experiences zake katika kuwa katika competition tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakupea a lot of dynamics kwa sababu ya ile experience wamekuwa nao kama club. So na sisi kama Singida tunataka ile CAF ticket. Kwa hivyo lazima tulete ushindani ambao itakuwa bora. So tutailetaje, tutafanyaje hivi? Tutafanya vile kwa sababu lazima tukuwe na nia njema ya kucheza ile inaitwa complete game. Complete game inamaanisha timu kama Yanga kulingana na experience wamekuwa nao, ni timu wanacheza muda wote katika mechi, unaona, yani inamaanisha hawana delays. Inamaanisha kama mechi ni 100 minutes, Yanga watacheza zile 100 minutes. Kama ni 110 minutes watazicheza zote. So ukijaribu kuangalia, hii ni a good test kwetu kama Singida Black Stars, kulingana na zile maazimio ambayo tumeweka katika msimu huu, tuweze kujipima vizuri. However, emphasis yangu ni lazima tukuwe na nia bora ya kuleta mechi nzuri, ya kuteka nafasi bora, tuweze kupata matokeo bora, na matokeo bora ni zile processes ama ile game plan tutakuwa nayo Yanga, wachezaji wangu waweze kutupea life katika mechi. So hayo ndio mpangilio ambayo tuko nayo.
David Ouma akizungumza upande wa Singida Black Stars, lakini mapema kabisa alipata kumsikia kocha wa Young Africans Miloud Hamdi, yeye akisisitiza kwenye baadhi ya mambo cause anaenjoy ushindi ambao aliupata mnono kabisa mbele ya KMC, lakini ligi inaendelea bwana. Mechi hii ni muhimu, lakini pia tutarejea hapo kwenye mambo mengine ambayo amesema.
Walikaza kwa muda mrefu Big Star, Black Stars, lakini wameachia. Amejitahidi kuangalia tu, lakini mali imemshinda. Pacome Zouzoua, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote. Anajaribu kusogea na mpira Yonta, Abdullahi Yonta Kamara.
Bwana, sasa kwa hivyo mechi ya leo nyingine kama alivyokujuza, tulikuwa tunasikiza makocha hapa wa timu zote mbili. David Ouma umetoka kumsikia, lakini Miloud Hamdi katika vile ambavyo alikuwa anavisema vichache kati ya hivyo, anazungumza kubadilisha wachezaji ni muhimu sana kwa maana ya rotation. Wamecheza mechi mbili ama wanakwenda kucheza mechi mbili ndani ya siku tatu. Wamecheza Ijumaa, wanacheza Jumatatu, kwa hivyo inabidi wawe makini kweli kweli kucheza na Singida, ambao Singida pia ni timu nzuri. Anasema, anasisitiza kwamba inabidi Young Africans wasahau ushindi mnono waliopata dhidi ya KMC. Wachezaji waliopo ndio ambao anawatazama zaidi. Kuhusiana na Jonathan Lombo, Jonathan Ikanga Lombo anasema mpigie hesabu kwa sababu hayupo tayari, yani hilo hajalificha, hayupo tayari, hayuko fit kuingia kwenye kikosi chake.
Hayuko.
Nafikiri kuna kujuana miongoni mwa timu zote mbili. Nafikiri kila upande unaweza kuwa na taarifa kuhusu mwenzake. Inachokimaanisha ni kwamba kocha mkuu wa Yanga hana muda mrefu alikuwa Singida, kwa hiyo kiufundi ni kama vile atakuwa anawajua vizuri zaidi wale wachezaji, kwa sababu ameshawa train kwa muda fulani ambao haukuwa mrefu sana, lakini amesha train nao muda ambao ni wa kutosha, anawajua kisifa, anajua nini ambacho wanaweza kuperform, nini ambacho wanaweza kufanya. Lakini pia ukija pia kwa upande wa Singida Black Star, nao wanajikuta wana faida fulani kwamba wachezaji pia wanamjua mwalimu, yani wanajua nini cha kutarajia pengine kutoka kwa Yanga kulingana na jinsi ambavyo mwalimu labda anaiset timu yake, kwa sababu hana muda mrefu alikuwa kwao pia. Kwa hiyo kuna kujuana mwalimu wa upande wa huku, kwa maana upande wa Yanga anawafahamu Singida, anawajua wachezaji kisifa, amewatrain, lakini Singida nao wana faida ya kumfahamu pengine mwalimu, wana taarifa na waliopo hata kwenye benchi la ufundi pia walikuwepo kipindi ambacho mwalimu yupo, kwa hiyo wanajua A to Z za mwalimu kiufundi, nini anafanya, nini anapenda, approach yake iko vipi. Lakini nafikiri Ouma ukimtathmini tangu kipindi yuko Coast, ni mwalimu ambaye blueprint yake kwenye ligi aliitengeneza kama ni mwalimu ambaye anaweza kweli kuiset team kuzuia vizuri, na imagine quality alionayo sasa hivi mikononi mwake ukilinganisha na quality ambayo alikuwa nayo Coast msimu uliopita ni vitu viwili tofauti. Yani sasa hivi ana upgrade kubwa ya wachezaji, yani shehena la wachezaji alilonalo kwenye disposal yake akiwa na Singida ni kubwa na bora pengine kuliko hata alionayo Coast. Kwa hiyo mimi napenda kuamini kwamba akiweza kweli kutengeneza msingi mzuri wa kuzuia kwa quality alionayo ya kile kikosi, hasa dhidi ya mpinzani mgumu kama Yanga, akaweza kweli kuiset team ikawa inaweza kweli kuchagua vita zake, kwa sababu nafikiri kukiwa kuna kupishana Ahmed kwenye mchezo bado faida itakuwa kwa Yanga, as much as ambavyo najua kwamba Singida wana quality, wana haiba wachezaji wao na wachezaji ambao ni wazuri, lakini wakisema waifanye mechi ya kikapu bado faida inaweza kuwa kwa Yanga naamini. Lakini nafikiri Ouma akiweza kweli kuifanya timu yake ikawa inachagua moment za kwenda mbele na wakatengeneza uimara kwenye kuzuia, na kwa jinsi ambavyo najua kwamba ni mwalimu ambaye ametengeneza jina kwenye ligi yetu kwa kuweza kutengeneza timu ambayo ilikuwa inaweza kuzuia msimu uliopita kwa maana ya Coast, napenda kuamini kwamba anaweza kuwapa game ngumu Yanga, pengine kama ambavyo tulishuhudia kwenye mchezo wa kwanza pale Zanzibar.
Inaweza ikawa tofauti, ikawa mchezo mzuri zaidi.
Ya mchezo mzuri zaidi na ukawa mgumu pia.
Maana wa kwanza ilikuwa shika ni kushike, eh? Lakini mtaani unasikia kelele zinazozungumzwa, minong'ono, wakati mwingine mpaka kelele, waambia hawa wanakutana kama ndugu hivi. Hujakutana nalo Nasir? Wanajuana sana hawa.
Kuna comment niliona ndo mtu anasema sijui shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri. Hizo comment zipo. Wanajuana sijui mtu na nani yake.
Hili linazungumzwa, pengine ni vitu ambavyo vinachangia mchezo huu kuwa mgumu.
Ya, mi naamini hayo kujuana kwanza, najua hata mimi kama yapo, lakini inawezekana yakaa yanaishia huku kwenye uongozi. Sidhani kama anaweza yakaathiri utendaji wa benchi la ufundi na hadi ikaingia kwa wachezaji kabisa. Inawezekana ipo kujuana, lakini ni huku Juu kabisa kwenye uongozi zikawa ni timu mbili ambazo maelewano yao ni mazuri, lakini pale kwenye benchi la ufundi na pale kwenye pitch kwa wale wachezaji sidhani kama inafikia huko. Tumeona hata mechi yao ya mkondo wa kwanza Zanzibar, jinsi ambavyo ilikuwa tough hadi ikafikia mahala baadhi ya watu wa Yanga wakasema kwamba wachezaji wa Singida walikuwa wamekamia mechi. Kwa hiyo haikuwa mechi yenye urahisi wa kiasi hicho, na hata upinzani kwenye bench zile za ufundi ilifikia hadi kushikana mashati. Kwa hiyo pale uwanjani
Kwa hiyo sio maigizo.
hapana, pale uwanjani sidhani kama kuna urafiki. Inawezekana urafiki upo huku kwenye uongozi wa pande hizi mbili, lakini pale kwenye pitch sidhani kama kuna huo urafiki. Na kwa kusema ukweli, mimi naona hii mechi inaweza ikawa hatari kiasi fulani kwa Yanga. Nimeangalia baadhi ya mechi za Yanga toka yupo Ramovic na kwenye hizi mechi ambazo Ramovic hayupo. Yanga hivi sasa kufika kwenye goli lao unafika. Hakuna ile na of course na watu wanasema hivi ndio nature ya mpira, haiwezekani wewe dakika 90 zote ukawa na control wewe ya mchezo, lakini kuna ile kwamba unatengeneza tabia ya mpinzani wako kufika mara kwa mara kwenye goli lako. Rudi hata kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Ken inawezekana quality yao ilikuwa sio hivyo, lakini kuna muda walikuwa wanafika pale kwenye ile penalty area ya Young Africans na wanauchezea chezea mpira, lakini ni hivyo, hawana ile quality ya kutake advantage hicho kitendo cha kukaribia lango la Yanga mara kwa mara. Juzi hapa pia dhidi ya KMC tuliona kuna nyakati KMC wanatoboa pale katikati na wanafika karibu na Diarra, lakini walikuwa wanakosa yule mtu wa kustep up. Alipofanya hivyo Redemptus mara moja goli limeingia kwenye kamba zao. Dhidi ya JKT pia ni hivyo hivyo. JKT walikuwa wanapata counter attack za kutosha, walikuwa wanapata sababu ya mara kwa mara ya kuadhibu Yanga, lakini walikuwa hawana yule mchezaji ambaye anaweza kutoa adhabu kwenye mazingira kama hayo. Sasa ikija ikiendelea hadi leo dhidi ya Singida, Singida wanayo quality ya kuadhibu madhaifu kama hayo, na wana wachezaji ambao hawataki labda uwape sababu sana ya kuadhibu na wakaweza kutoa hiyo adhabu. Mfano hivi sasa inaonekana kama Rupia ni kama ameslip hivi baada ya kuja Jonathan Sowah, lakini bado sio mchezaji ambaye unaweza ukamdharau. Kwanza anaweza akawapa option nzuri sana Singida, hata kama hawataka kupishana, lakini ule uwezo wake wa kuhold mipira. Kwa hiyo Singida anaweza akamtupia tu mipira mirefu Rupia. Then ana partner wake hivi sasa Jonathan Sowah ambaye unaona performance yake kwenye mechi tatu tayari amefunga magoli mawili. Rudi hapo hapo ana Arthur Bada ambaye kwenye mazingira magumu anaweza akakutengenezea nafasi, ana assist 5 mpaka hivi sasa kwenye mazingira ambayo hutegemei kabisa, anaweza akakupikia goli na goli likapatikana. Kwa hiyo Singida ukianza kuhesabu yule mchezaji mmoja mmoja, ukiwapa sababu ya kufika golini kwako mara kwa mara, na kama utawaacha wakiwa free mara kwa mara, wanaweza wakakuadhibu. Na ndio nimeona ni tabia ya Yanga kwenye mechi za hivi karibuni, wanamwachia mpinzani awe na mpira kwenye maeneo yao hatari mara kwa mara. Sema wapinzani ambao wamekuwa wakikutana nao hawana ule ukatili ambao unategemea labda watake advantage ya hayo madhaifu ya Yanga. Sasa leo dhidi ya Singida nafikiri wanatakiwa kukirekebisha hicho kwa kiasi kikubwa. Singida ukiwaacha kwenye mazingira kama hayo, wanao wachezaji ambao wenye uwezo wa kutoa adhabu. Nafikiri kwenda mbele hakuna mtu ambaye mwenye shaka na Yanga. Nafikiri ukichagua timu moja moja, Yanga ndio timu ambayo yenye wachezaji ambao ni wafanisi zaidi pindi ambapo wao wanakuwa na umiliki wa mpira. Ukiangalia tu zile numbers za wachezaji wao zinajieleza. Aziz, Pacome, Max, sijui Mzize, Prince mwenyewe. Kwa kwenda mbele sina shaka nao, lakini kidogo shaka yangu nao kwa Yanga pindi ambapo hawana mpira na quality ambayo wapo nao Singida. Yanga kama hawatajirekebisha bila mpira, easily kabisa Singida anaweza akafunga hata goli moja ama goli mbili mbele ya lango la Yanga.
Kwa hivyo ni kama kocha alivyosema, ile performance dhidi ya KMC inawekwa pembeni.
Yeah.
Singida Black Stars ni timu nyingine tofauti, sio?
Yeah.
Nafikiri unaingia na ramani hiyo hiyo.
Na ndio hivyo unavyotakiwa iwe, kwa sababu ukishatoka kumaliza dakika 90 zilizopita, iwe umeshinda, iwe umetoka sare, iwe umefungwa, ile unatia kwenye dustbin, yani unatafuta dustbin, unafungua, unatia, yani ndio ishapita tena, kwa sababu mwamuzi akishamaliza kupuliza filimbi ya mwisho, maana unajua ndio kilichopatikana ndio kimepatikana. Kwa hiyo ni mechi moja baada ya moja, na Ujue kila mechi inakuwa ina approach yake, kila mechi inakuwa ina ugumu wake. Kwa hiyo na ukijaribu pia kutazama mechi zenyewe pia hazipishani sana, yani umemaliza dakika 90 leo, pengine hazimalizi hata saa 72 tayari uko tena mzigoni. Kwa hiyo inabidi mrudi kwa haraka, mumtathmini mpinzani anayekuja, mujue ugumu uko wapi na mjue mnajipanga vipi.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vinakuja wakati mwingine haraka haraka kwenye ligi yetu, inabidi kweli kama anavyosema mwalimu Miloud, usahau kilichopita, muda sio mrefu unaweza tena kuingia mzigoni. Kwa hiyo inabidi uwe sharp sana katika kuziendea mechi zinazokuja.
Mimi hofu yangu ni sijui itakuwaje baadaye kutokana na angalia game ya KMC ilikuwa Ijumaa, obvious recovery ilikuwa Jumamosi. Jumapili una tukio kubwa la mchezaji ambaye ni mchezaji mzito ndani ya Yanga ambao unaona kabisa wachezaji karibia wote wameshiriki, na ile tukio lilikuwa la siku nzima, unajua ni siku mbili ile tukio la Aziz Ki, na bado mna mchezo dhidi ya Singida Black Star ambao unakumbuka Zanzibar shughuli ambavyo ilikuwepo. Kwa hiyo sijui, sina utaalamu mkubwa, lakini najaribu kuwaza tu nje ya boksi itakuwaje endapo utadondosha alama huo mchezo.
Si ndio namna ambavyo professional players wanajiadjust, yani yani hiyo shughuli haingii kabisa huko kwenye mchezo, yani yale ambayo yanahusu sasa vinatokea hivi vitu.
Sawa, mimi nawaza matokeo, yani ya sare au ya umepasuka matokeo.
Na kwa maneno ili siwezi kulithibitisha, lakini kwa maneno ambayo nilisikia baadhi ya watu nilivyosikia sikia jana, nilikuwa nimekaa na cheki na watu mpira, wanasema mazoezi yalifanyika asubuhi KMC, wanavyosema, nilivyosikia baadhi ya watu asubuhi ya jana
Asubuhi ya lini?
Jana.
Jana.
asubuhi walifanya wao mazoezi, alafu Singida akajafanya mazoezi jioni. Kwa hiyo hilo ndo ambalo nililisikia, lakini bado pia kama anavyosema ni risk, yani kwamba kutoka mechi moja mpaka mechi nyingine kupata tu session moja hiyo. Lakini kwa niliyoyasikia sikia, unajua ile story stories hapa na pale ni kwamba watu waliingia mzigoni. Siamini kwamba unamaliza mechi mpaka mechi hujakanyaga kabisa kwenye uwanja wa mazoezi tena dhidi ya mpinzani kama Singida, inakuwa ngumu kidogo.
Lakini kocha wa Young Africans amesema bwana Miloud Hamdi kuwa kwa namna ambavyo ratiba imekuwa kwa hizi siku tatu, kuna umuhimu wa yeye kubadilisha wachezaji, yani kuwapumzisha wengine.
Rotation sasa.
Kwa lugha rahisi sasa hivi mtaani inafahamika kama rotation.
Hivi kwenye ile mechi ya KMC haikufika dakika ya 60 Khalid Aucho akatoka, na haikuchukua muda mrefu akaingia Duke Abuya, akaingia Chama, Baka akatoka, akaingia Bakari.
Baka akatolewa pia.
Mzize naye hakudumu sana uwanjani, alitolewa.
Azizi mwenyewe aliomba sabu muda mrefu sana.
Yes, kuna wachezaji wengi ambao hata dakika ya 60 hawakuhudumu kwenye mechi dhidi ya KMC. Si chini ya wachezaji wanne wa first 11 wa Yanga hawakufika dakika 60. Na Pacome alianzia benchi ile mechi.
Pacome alianzia benchi, Chama alianzia benchi pia.
Kwa rotation.
Yeah.